Kundi la pili anahitaji nafasi, lakini anahitaji nafasi kwa ajili ya kuweka biashara zake. Nisikilize kwa makini. Kundi la pili anahitaji nafasi kwenye siasa, anahitaji nafasi kwenye uongozi wowote ule kwa ajili ya kuweka mifumo yake ya kibiashara ikae sawa. Inahitaji kwanza siasa kama siasa imlipe. Huyu mtu ni hatari sana. Anahitaji siasa kama siasa. Huyu mtu wa pili huyu. Lema yeye yuko kwenye kundi lile kwa sababu bado hana kifua, bado hajaqualify. Ushanifahamu? Akitiwa kidogo tu hasira akapokea. Ni kundi la tatu hilo. Ila kundi la pili yuko kwenye siasa lakini kwa malengo yake yeye binafsi, si kwa malengo ya wananchi, hapana. Na hapa kuna tatizo kubwa sana hapa. Kundi la pili, asilimia kubwa, wengi wao wana biashara zao, wanahitaji kuingia kwenye siasa kwa ajili ya kutengeneza mambo yao yaweze kuendea sawa kila uchwao. Na hapa ndo utakuta yuko tayari akutumie akutumie kitu chochote, yuko tayari akudhuru, yuko tayari akufanye chochote ili aweze kukamilisha lengo lake. Ili kundi la pili. Kundi la pili ni kundi la mafia kwenye siasa. Hawa ni mafia, wanaitwa mafia kwenye siasa. Ili ni kundi la pili. Kwa nini ili kundi la pili lipo? Kundi la pili lipo ni kundi la kibiashara. Haijalishi yuko chama gani. Kwenye vyama vyote hawakosi watu kama hawa. Ni lazima wawepo watu kama hawa, kwamba kundi la hili la pili lazima watu kama hawa wawepo. Na mara nyingi wanategemewa sana hawa watu, ni kiungo. Wanapohitaji kutimiza mambo yao na vyama vinavyo vinategemea kwamba bwana basi tuchangie hapa tuweze kufanya jambo fulani. Na ni kweli kwa vyama vile ambavyo havijiwezi wanajitokeza, wanachangia, lakini waambii chochote. Lakini ukiwasimamisha kwa ajili ya kuongoza wananchi hawafanyi vizuri hata siku moja. Ndio unakuta mtu anatumia fedha zake, anatumia nguvu zake, lakini kwa wananchi hakubaliki. Yaani hakubaliki hata kidogo. Akisimama haeleweki. Yaani haeleweki hata kidogo. Ni hili kundi la pili. Uwezeshaji anao na kaifanya siasa kuwa ni biashara, nao ndio wanaoharibu taswira ya siasa. Lakini ndio time nyingine ndio wanashikashika vyama hivi vinapata uzima wa kuweza mabajeti na kadhalika. Sio mbaya, twende nao tu. Ila mara nyingi wananchi huwa wanawakilisha vizuri kwa sababu hao watu hawakubaliki, hao watu hawaeleweki. Ni watu ambao hatua ya kwanza wana pesa. Ni watu ambao malengo yao ni kuendesha biashara zao kupitia siasa. Ni watu ambao wana roho ngumu kama sio binadamu. Pia ni watu ambao ukiwapa jukwaa hawawezi kuongea. Ili kundi la pili. Hawa sitaki niwadadavue sana, nisije nikawachokonoa sana, ila najaribu kuainisha. Na hapa siwezi kusema ni nani. Huku kundi la tatu nimemtaja ni nani? Lema, kwa sababu Lema nimeona udhaifu wake kidogo tu. Kaguswa kidogo tu. Yaani mtu kakutana mwenyekiti wake kidogo yeye anawaka. Ila kundi la pili siwezi kuzungumzia kwa sababu sina ushahidi naye, mtu ambaye labda ameingia kwenye siasa kwa ajili ya kutegemea ama kuendesha biashara zake au sipo. Tunakuja kundi la kwanza ni best, kundi kubwa, kundi linalopendwa na wananchi. Makonda yuko kwenye kundi hilo, Dr. Samia yuko kwenye kundi hilo, na Mbowe yupo kwenye hili kundi. Nawaambia tu ukweli. Maana watu wanasema mimi si nina chuki na Mbowe, nina chuki na Chadema. Zitto Kabwe, Mbowe, Dr. Samia. Namba moja ni Dr. Samia, Zitto Kabwe, Mbowe, Makonda. Mimi mwenyewe nawataja watu ambao nawajua jua wale. Sawa? Hawa wenye wako kwenye kundi la kwanza. Kundi lenye huruma, kundi lenye kiu na watu, kundi linaloijua siasa. Kundi la wasomi wa kisiasa. Unaweza ukawa na PhD yako lakini kwenye siasa ukaambulia zero. Unaweza ukawa na masters, ukawa na makorokoro yote kichwani, lakini kwenye politics ukaambulia zero, kato kabisa. Tukija watu ambao ni best kwenye hili kundi la kwanza, Ili kundi la kwanza ni asilimia 15 15 tu, kundi la kwanza na kundi la pili. Kundi la pili nilizungumza, niwazungumza watu wake. Ila ili kundi la kwanza, the best group, ambalo mimi nimo kwenye kundi hili, Dr. Samia yumo kwenye kundi hili, Mbowe yumo kwenye kundi hili, Makonda yumo kwenye kundi hili, Zitto yumo, Kassim Majaliwa Mpango, Dr. Hussein Mwinyi wapo kwenye kundi hili, mzee wangu Kikwete, Kinana, Nchimbi wamo kwenye kundi hili. Ni kundi gani? Kundi la wasema kweli, kundi la wenye huruma na kundi lenye sifa la kuwa viongozi bora, sio kiongozi. Viongozi ama kiongozi bora, sio bora kiongozi. Tutofautisha hapa. Kuna kiongozi bora alafu kuna bora kiongozi. Ukiona sehemu kapatikana bora kiongozi, ina maana hiyo sehemu ina changamoto. Kiongozi bora hawamtaki wao, wanamtaka bora kiongozi. Ili ni kundi la pili. Wanamtaka bora kiongozi tu. Bora awe kiongozi tu, bora kiongozi tu. Ila sio bora, sio kiongozi bora. Kwa kwenye kundi hili ni wale watu wenye ndoto tokea wako wadogo. Walikuwa wanaona madhaifu yapo sehemu husika, kama ni serikali, labda kuna kiongozi fulani alikuwa analeta madhaifu, akaona mimi nikifanikiwa kuwa rais nitakuja kufanya 1 2 3 4 5. Na mwingine anasema mimi nikifanikiwa kuwa waziri nitafanya 1 2 3 4 5. Mimi nikifanikiwa kuwa mbunge nitafanya nitakuja kufanya 1 2 3 4 5. Ndio kundi hili la kwanza ambalo limeacha viongozi wakubwa, ambalo liko na viongozi wakubwa wa vyama vya upinzani, vyama tawala na kila aina ya chama, wanaharakati kadhalika. Ndio hili kundi la kwanza. Kundi ambalo lina kiu na lina hasira ya kuwapambania wananchi wake. Sio kundi la kwenda kuwaponda watu fulani, kuwatukana watu fulani. Kiongozi bora hajawahi kumtukana mtu, bali anafikisha ujumbe wake kwa hekima. Mwabukusi, Dr. Slaa, Lema, mtajitafakari kwenye kundi hili mpo? Kwa sababu kundi hili la kwanza ni kundi ambalo linaongozwa na kitu kinachoitwa subra. Ni kundi ambalo linaloongozwa na yani maamuzi makini. Ndio kundi hili. Mtu anaweza akaja akakutia kofi pa. Hupaswi kumrudishia kwanza. Unapaswa relax. Ndio kundi la kwanza. Una relax. Ukisha relax, pata muda kwanza, mwacha punguza jaziba zake. Muulize, kwa nini mwananchi umenipiga? Hilo ndio kundi la kwanza. Lakini ukienda kundi la tatu, ukitia kofi na anakurudishia. Kundi la pili huwezi kumsogelea. Ila kundi hili la kwanza ambalo lina viongozi makini na viongozi imara, utamuuliza mwananchi tatizo liko wapi? Ndio maana tunaona kina Mwabukusi wananyanyuka, wanasema wanatukana viongozi, wanazungumza maneno ya ovyo kuhusu viongozi. Kina Mdude wananyanyuka, si kina nani wananyanyuka, wanasema maneno wanayosema. Tundu Lissu kakangu ananyanyuka, anasema maneno anayosema. Viongozi wametulia kimya, wanawaangalia. Sawa sawa. Sitaki kutolea mfano, si mfano hai, sio mzuri kwanza. Si tusi, hapana, ila sio mfano mzuri kwa sababu kumdharau binadamu mwenzako. Nikwambia nilikuwa nataka nitolee mfano mmoja kwa sasa na samaki anipatika baharini kwenye beseni, alafu mfugaji unawaangalia tu hivi. Ndio nilikuwa nataka nitolee mfano, basi nimeshautolea tayari. Ndio sawa na hawa wanaojiita wanaharakati, wanasiasa uchwara hawa, wana serikali, wanapiga makelele mengi kuhusu serikali. Na ngali wao wanajua ukweli, kwa sababu wengi wao walikuwa ni wabunge na wengi wao walikuwa ni mabalozi, wanajua ukweli. Wanajua akipiga pale kelele huku nje wataaminika, samaki anaumia yule, samaki anawatetea samaki wenzake, anatetea kitu fulani yule. Lakini ukweli wao, wanachotaka wao ni kuprovoke, kuzungumza maneno ambayo watu waona kama kwa haya nikishayazungumza mie haya wananchi wataniamini kwa hili. Hili ni kundi la kwanza ambalo lina uvumilivu wa hali ya juu na kundi lenye ndoto ya kutimiza malengo ya kuweza kuwahudumia Watanzania kiujumla na wananchi wote. Ndio kundi hili la kwanza. Hii elimu tembea popote utaenda, ukienda zaidi utaenda darasani utailipia. Mimi nakupa elimu hii bure. Kwenye siasa kuna makundi matatu. Kati ya makundi matatu haya, kundi kubwa ambalo lina 70% ya watu ama 70%, ili kundi ni kundi la watu wanakuja kwenye siasa mambumbumbu, hawaelewi, nitumie kauli, hawajui wanafuata nini kwenye siasa. Na mimi nakuambia unapoingia kwenye siasa kuwa na lengo, usiwe msindikizaji. Kama una lengo la kuweza kuweza kuhudumia taifa lako, mawazo yako yapambanie. Ukiwa mwepesi wa kukata tamaa, ni kundi hilo hilo la tatu lenye watu 70%. Sijui wewe upo ama haupo. Na kama upo umechukizwa na maneno yangu, nisamee, bali ukweli unauma. Kundi la pili ni kundi la watu wenye fedha zao wanaingia kwenye siasa lakini hawakubaliki. Kundi la pili. Kundi la tatu ni kundi ambalo mimi ni kundi la kwanza ni kundi ambalo mimi nimo. Kundi gani? Kundi la viongozi bora. Kundi la watu wenye uvumilivu. Kundi lenye kuleta maridhiano. Kundi lenye kuleta maridhiano na faida kubwa, na kundi lenye uchungu na wananchi wake, na kundi lenye ndoto la kuiongoza taifa katika njia sahihi. Marais wote walikuwa kundi la kwanza, na wewe inabidi uame kundi la tatu au kundi la pili, hata kama una fedha, kwa sababu kundi la kwanza lipo watu wenye fedha wanahitaji kutumia fedha zao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Hii iko wazi, tena wako wengi sana. Wapo wengi wana fedha, wanahitaji kutumia fedha zao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa sababu unaweza ukaangalia mfano mdogo tu, ziara ya mwenezi. Mimi nitazungumza kwa sababu ni kitu ambacho kimetrend hivi karibuni na nimekiona kwa macho, kwa maana nimekiona ni kwamba anatoa fedha. Yeye zile fedha anazozitoa au chama chake kina njia mbadala kuweza kusema wachote fedha kuleta sehemu fulani? Hapana. Ni zile zile ruzuku tu. Ni zile zile pesa zao ambazo wana miradi yao midogo midogo tu. Wanatoa katika miradi yao, wanatoa katika fedha zao, zinaenda kuwahudumia watu. Sijawahipo kusikia chama cha Chadema, hii nasema ukweli, wametoa fedha, wamefanya ziara, wamewapa wananchi. Sijawahi kuona hata mara moja. Na sio kama Chadema wana miradi, wana miradi. Ingekuwa wana miradi chama kingekuwa chali. Kwa mimi ninachosema kwamba kundi la kwanza, Mbowe kaka yangu huko kwenye kundi la kwanza. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu wewe unaijua siasa. Mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe ndio the best. Watu wewe wote hivi sasa wanajifunza kupitia wewe. Wanajifunza kupitia wewe. Siasa yako, hakuna kiongozi mkubwa kwenye taifa hili ambaye alishafikia hatua ambayo umeifikia wewe. Kwa maana kwamba umejitahidi kwa asilimia 97 mpaka 99 kwa kuturidhisha Watanzania kwa demokrasia safi na uongozi safi na kutimiza ndoto safi ambayo ulikuwa umeipania na umeiombea, umeiomba, ulikuwa unatamani kuitimiza. Kwa kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu ni makundi tofauti tofauti kwenye siasa. Kwa unapoingia kwenye siasa, jua unaingia kwenye kundi gani, ulikuwa na ndoto gani. Mimi binafsi nilikuwa na ndoto yangu. Binafsi. Ndoto yangu ni wasemee wananchi. Na si kuwasemea tu, yale nitakayoyasema yawe na utekelezaji. Kwa sababu kusema kila mtu anasema, hata sasa hivi nasema, ila sina uwezo wa kushika jambo nikaenda bwana nikamshika waziri, mimi kwa sababu ni mwanaharakati huru, nikamshika waziri, nataka kutekeleza jambo fulani, au mheshimiwa rais nahitaji sehemu fulani kutekeleza kitu fulani. Hiyo ni ngumu kwa sababu mimi siwezi, sina nafasi hiyo. Ila kwa ninavyomwona Dr. Samia kwa asilimia kubwa ili jukumu analifanya kwa kupitia watu wake, akiwemo na yeye mwenyewe. Anatekeleza, anatimiza kiu ya Watanzania. Kwa huo ndio uhalisia. Haya ni mawazo yangu na hii ni elimu ambayo nimeipata kwenye hii siasa. Kwa hiyo niseme tu, unapoingia kwenye siasa, jua unaingia kwenye kundi gani. Hii ni aibu kubwa. Asilimia kubwa ya wanasiasa wa vyama vya upinzani, hata kwenye vyama vilivyokuwepo, ni aibu kumuona kiongozi mkubwa kama Lema kwenda kulalamika swala la kiongozi wa chama fulani kuzungumza na kiongozi wa chama fulani. Target ya taifa hili sisi ni kuweza vyama hivi vyote hivi vinatuunganisha, sio kwa ajili ya chuki. Hivi vyama vyote target yetu kubwa ni kuweza kulichangia taifa letu. Chama tawala kinapokuwa hapa chini, tuwe na uwezo wa kumwambia kama ni rais, rais, hapa kuna tatizo 1 2 3, huyu waziri, huyu mbunge, rais muondoe. Basi ndio michango yetu. Kwa nini muondoe? Tunatoa hoja hizi hapa, hoja ndio lengo na makusudio ya vyama hivi vyote. Ushanielewa? Ndio maana tunasema tutaenda kujifunza kwa CCM. CCM wanaelewa nini maana ya siasa. Na mimi niseme tu yangu yalikuwa ni haya, ilikuwa ni kuelewesha kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu kabla hujaingia kwenye siasa au unapotaka kuingia kwenye siasa, jua uko kwenye kundi gani. Ukiwa muoga muoga, hata kuwasemea wananchi huwezi. Ili nakwambia uwazi.
Usitishwe na mtu, uhai wako uko chini ya Mwenyezi Mungu. Awe nani, awe nani, uhai wake uko chini ya Mwenyezi Mungu. Sema ukweli, ukifa huwezi kuishi milele duniani. Unapotaka kuwasemea wananchi lazima uwe mkweli, usiwe mfitinishaji, na pia misimamo yenyewe unaoenda nayo, endana nayo kutokana na wakati. Siasa ni elimu, siasa ni kichwa, usipojua siasa utaumia. Unapotaka kufikisha jambo, tumia, angalia kwanza huu wakati ndio nao. Ni muda sahihi? Huu muda ni sahihi. Muda huu kwa sasa sio sahihi. Kuna hili labda kundi hili litanisumbua. Na hili kundi lina nguvu kuliko mimi. Sasa nitumie mbinu gani? Jishushe chini, nenda. Bwana sikilizeni, hii kundi nyinyi ni kundi lenu hili ni kubwa, mimi siliwezi. Sasa sikilizeni, naombeni msaada wenu. Piga goti kwao. Ndio maana nawaambia hivi, si lazima ushike nafasi ya urais ili uweze kuwasaidia watu. Ila ujumbe kwako kakaangu Tundu Lissu, si lazima ushike nafasi ya ubunge uweze kuwasaidia watu. Mawazo yako ni mchango tosha wa kuweza kuwasaidia watu kesho na kesho kutwa, kesho na kesho kutwa wakaja wakakupigia kura na ukafanikiwa. Kwa nini nimezungumza hivi? Nazungumza kwa sababu zifuatazo. Nazungumza hivi kwa sababu ni hii. Naweza nikatolea mfano mmoja. Kuna bwana mmoja alikuwa anataka jimbo. Akapiga hesabu. Akisema kagombee, hakuna, akiangalia hakuna alichokifanya zaidi ya maneno. Yule bwana akatoka kwanza, akaacha kabisa siasa kwa muda huo, akastaafu siasa kwa muda huo, akaenda kusaka pesa kwanza, yeye binafsi kwanza. Kasaka hela, akiamini kwamba akija kwenye siasa akiwa na mzigo atafanikiwa. Akarudi, miaka imeenda bado. Akasema hapana, mimi sina taaluma Pesa kachemka. Ushanifahamu? Na nawaza nikiingia kwenye ubunge hivi hivi nitapigwa chini, nifanye nini? Akakaa, akaanza kushuka kwa wananchi yeye binafsi. Alipoanza kushuka kwa wananchi, akanajaribu kutoa ushauri, jamani, ili hapa tufanikiwe, kwa sababu alikuwa educated kidogo, alikuwa ni mtu ambaye ana mawazo sasa ili hapa jamani tufanikiwe, tufanye jambo fulani. Anafanikisha jambo moja, akitoka hapo anaona kundi fulani limesharidhika, anatoka. Sasa nyinyi wavuvi, ili tuvue lazima tuvue kwa ushirikiano, kwa sababu tuna boti 10, tutoke leo tunasema tunamchangia mtu fulani tukamvulie yeye. Siku ya pili ya tatu tunawekeana zamu, sawa sawa. Endapo sasa tutakuwa tunaweka akiba, endapo tumeenda baharini huku jambo fulani hatujafanikiwa, mwenzetu aliokosa siku ya pili, wote tunakuja kumchangua katika ile raundi. Ushanifahamu? Sawa sawa. Akatoa mawazo kwa wakulima, akatoa mawazo kwa wavuvi, akatoa kila kundi, akatoa mawazo. Akashauri, sasa jamani, ili hapa tufanikiwe, tufanye nini? Ili kijiji chetu kifanikiwe, tujenge majengo 5 ya ghorofa. Majengo haya kazi yake kubwa ni kuhudumia huu mji wetu, matatizo madogo madogo tuyamalize, tusisubiri serikali kuu ituletee kila kitu. Wakafanikiwa, wakajenga majengo 5. Jamani, barabara zetu hazina lami, tufanye hivi na hivi. Akajikuta akachukua nafasi kubwa, kafanya mambo makubwa kwa muda mchache. Aliposimama sasa, watu wakamwambia bwana sikiliza. Ilipofika time ya kampeni, watu wakamwambia sikiliza. Walivyokuja mgombea mwingine sasa wa chama kile kile ambacho yeye yupo, akamwambia sikiliza, haiwezekani, wewe nenda kachukue fomu, sisi tutakusapoti. Alikwenda kuchukua fomu, akafanikiwa, akawa kiongozi mbunge wa eneo husika. Hakutumia fedha, bali alitumia maarifa yake. Alidhani kwamba akiwa na pesa anaweza akafanikiwa kwenye siasa, lakini alitumia maarifa yake, alitumia akili yake, akaweza kufikia malengo. Kwa wewe mwanasiasa, hii historia inakutosha kujifunza. Hakuna kisichowezekana chini ya ardhi. Kikubwa mtangulize Mwenyezi Mungu. Mtangulize Mungu kwa imani yako, utafanikiwa. Hakuna kigumu. Mtu top, yani kiumbe top kwenye hii dunia aliyopewa majukumu makubwa ni binadamu. Kwa usidhalilishe nafasi yako Mungu aliyokupa. Tumia nafasi yako vizuri kuwahudumia wananchi binadamu wenzako. Tumia nafasi yako nzuri kuwahudumia wananchi wako. Usijione we ni dhalili. Mungu hakukuweka we kuwa dhalili hata siku moja. Ili kundi la kwanza wanatoka watu wa aina hii.
Ndio maana akatoka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana akatoka mwanaharakati huru anaitwa Bwana Ahmed Kombo. Ndio maana akatoka Mbowe. Ndio maana akatoka Mzee Hamadi Rashid, akatoka watu kibao akatoka. Kwa mimi niseme tu kwamba lazima tuitambue siasa. Tunapoingia kwenye siasa kuna mambo tunapaswa tuyasome ili tuweze kufanikiwa. Mwanzo wa kipindi hichi ni mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nitawapa elimu kuhusiana na mchakato huu wa kisiasa. Twende salama, hata tukitukanana majukwani jamani, tusichukiane. Hii ndiyo siasa. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.